Tafuta mgombea mwenza, lakini kama mnavyojua Dr. Philip Mpango ndio makamu wa rais. Miezi ya karibuni hapa amekuja kuniona, kuniomba nimpumzishe. Ana sababu kadhaa, lakini sio za mahusiano ya kazi. Anasema yeye sasa ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 na huko. Aliniambia mamake aliyemzaa kaishi 88. Kwa naambia nataka nimpite mama yangu nisogee mbele kidogo. Sasa hizi pirika mnazoniingiza nyinyi sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia bishia wiki iliyopita hapa, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hunijibu kwa mdomo, barua yangu hii. Na barua pia sikumjibu. Sijakujibu dokta, bado. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu, nikaieleza hiyo hali, lakini wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe. Lakini nataka niwaambie mambo tuliyoyaona pale yanapita pita na mafanikio na nini na nini, ni kwa msaada mkubwa wa mbobezi huyu wa uchumi. Msaada mkubwa sana. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Nimemtuma sana. Kuna kwa hali kunaitwa Davos. Kuna baridi mpaka kwenye miti huioni, yote ina theluji. Mwaka ukifika naambia makamo nenda. Mwaka ukifika makamo we nenda. Na zote anakwenda halalamiki maskini. Na sehemu nyingine nyingine. Kwa kweli baada ya maelezo yake na kueleza kwenye kamati kuu, tumekubaliana tumshukuru sana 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 kwa kazi aliyotufanyia na atakayoendelea kutufanyia mwaka mzima unaokuja, kwa kazi aliyoifanya na atakayoifanya ndani ya miaka 5 hii. Amenisaidia sana. Lakini bado yupo, ana 68 tu, kwa hiyo bado naweza nikamtumia na nitamtumia. Sasa waheshimiwa wajumbe, baada ya kupata barua ya makamu wa rais, tukahangaika kutafuta, just brainstorming, sasa nani anatufaa?